Nataka nizungumze briefly kuhusu the power of true repentance. The power of true repentance. The power of true repentance. Na kuna sababu ya kwa nini nataka to handle hii subject leo as we prepare kuingia katika maombi, because it is a very powerful subject, muhimu sana. Wakati watu wanajua how to prepare for such a very powerful season of prayer like the one we are approaching hapo kesho. The power of true repentance, nguvu iliyo katika toba ya kweli. There is power when repentance is done on a very serious way. Kuna nguvu inayopatikana wakati watu wananyenyekea kwa ukweli, wakitubu, wakiifanya, wakimaanisha kutoka kwa mioyo yao. When people take repentance seriously, it can bring a turnaround katika maisha yao. Nitakuonesha kwa Biblia wakati watu walichukulia repentance seriously, they approached God not from the standing point ya kwamba wako na haki, lakini from the standing point ya humility, wakitubu. Kuna watu tutawaona kwa Biblia that experience a great turnaround katika maisha yao. Kuna mambo yalibadilika, sometimes not even on a personal basis, lakini even in a nation, taifa. Kuna mataifa tutasoma maybe time ikituruhusu. When people repented on behalf of a whole nation, taifa nzima, wakatubu na nguvu ya toba ikaleta a turnaround. Kuna wakati unakuta families repented or individuals repented and there was a great turnaround katika maisha yao. Kuna maandiko nilikuwa ninasoma Matthew chapter number 3 and verse kuanzia wa pili. Niligundua kwamba hata ufalme wa Mungu ndio ushuke mahali, kitu kinachotangulia ni repentance. Yesu alikuja akihubiri na kila alileta ni ufalme wa Mungu, na maandiko yanasema akawaambia watu tubuni. Kwa nini? Kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. That means repentance is a key, ni mlango unaofungulia ufalme wa Mungu kuingia mahali. Sitaki nikupoteze. Yesu anawatayarisha kwa sababu ya ufalme wa Mungu wanaotarajiwa kuupokea ama uje kwao. Lakini kabla ya ufalme, maandiko yanasema, and he said to them, repent ye, for the kingdom of God is at hand. Ufalme huu usije ukawakuta mkiwa hamujajitayarisha. Na njia ya kujitayarisha, nasema ni njia ya toba, ya kutubu. So repentance is a key, ni ufalme, ni funguo inayofungulia ufalme kuingia kwa maisha watu. Tukitaka kuona Mungu kwa hii huduma, tukitaka kuona Mungu kwa familia zetu, tukitaka kuona Mungu kwa territory yetu, kuna masaa kile kinachozuia Mungu kuonekana inaondolewa tu wakati watu wanajua kitu kinaitwa repentance, toba. Repentance muhimu sana. Kwa nini? Ufalme wa Mungu ukija, makusudi ya Mungu yanaanza kutendeka mahali hapo. When we say the kingdom of heaven has come, tunamaanisha kwamba makusudi ya Mungu yatatendeka pale. I know you know what we call the Lord's Prayer. Inasema, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Anasema thy kingdom come. Ufalme wa Mungu ukija, anasema thy will will be done here on earth as it is in heaven.
So kama kweli katika maombi haya tunaokwenda kuingia siku tatu, tungependa kuona ufalme wa Mungu, nimegundua funguo mojawapo ya kufungulia mlango mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu ije, lazima kutangulia repentance. Kuna umuhimu when we appear before God. Of repentance is very key. Kwa nini? Hata mimi bishop wako na wengine wengi hapa wale mumeokoka, kile kilifungulia Yesu mlango kwa maisha yako tunaitanga sala la toba. Ulimwambia Mungu, nisamehe dhambi zangu, siku ya leo uingie ndani yangu. Ilianza na sala la toba. Wakati you repented or ulifanya sala hiyo, Yesu akaingia ndani yako, lakini ilianzia hapo. So before we pray tomorrow, I felt in my heart we need time to set ourselves before God, ili tutafute Mungu kwa njia ya kutubu. And in case kuna mtu kwa hii ibada unayesema mimi niko kanisani, sioni haja ya kutubu, sioni makosa, nataka nikusomee Revelation chapter 2 verse 1 to 4. Revelation chapter 2 and verse 1 to 4. Maandiko nasema kwa kanisa la Efeso. Haya maandiko yalikuwa yameandikiwa kanisa, na kanisa hili lilikuwa Efeso. Maandiko haya yanasema kuna mambo waliandikiwa. Haya ndiyo anenayo yazishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Songa tu mbele kwa sababu ya masaa, naenda haraka. Anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo, au ni watu ukiwaona utasema wako sawa. Twende verse number 4. Inasema lakini nina neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza. Tuendelee, tunaenda mpaka I think ni verse number 7. Lakini basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Ni hii verse natafuta. Akasema ukatubu. Ni kanisa hawa watu wanaongeleshwa. Kuna mambo mazuri wanaambiwa umefanya, mumeshikilia imani, hamutaki mambo ya dhambi hii na hii, wale wa sinagogi la whatever, lakini anasema hamuko pale mlistahili kuwa. Sasa advice ya hii kanisa, maandiko nasema akaambiwa mukatubu. Kutubu ni mufanye nini? Mukayafanye matendo ya kwanza. So sometimes nitakuonesha aina ya dhambi unastahili au tunastahili kutubu, lakini sometimes hujaanguka kwa mambo makubwa yale yanayojulikana na watu, lakini sometimes ni kuna mambo yanaonekana ni madogo. Let me tell us this. Watu wengi wanapenda maombi na ni vizuri. They love prayer. They are prayerful. Watu wengi hata ukiwauliza watakuelezea, Bishop, mimi naomba, napenda maombi. Lakini frustration watu wengi wako nayo ni kwamba hata kama wanaomba, many hawaoni maombi yao ikijibiwa. Ukweli ni kwamba kama maombi yote tunayoyaomba na tumeyaomba yangelikuwa yanajibiwa na yamejibiwa, wengine hatungekuwa pale tulipo, tungekuwa tumeenda mbali. And sometimes sio shida, shida haiko na Mungu, because Mungu ameahidi kujibu maombi. Mungu hana shida, anasema niite, nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu siyajua. Jeremiah 33 verse 3. Second Chronicles 7 verse 14 anasema ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, waache njia zao mbaya, wanitafute uso wangu, anasema mimi kutokea mbinguni nitawasikia na nitaponya nchi yao. Huyo ni Mungu huyo.
Jeremiah 29 verse number 12 anasema, nanyi mutakwenda na mutanitafuta na mutaniomba na mutaniona mutakaponitafuta na mioyo yenu yote. Huyo ni Mungu huyo. Mutaniita, mutakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. I'll hear you. Na mutanipata mtakaponitafuta with all your heart. So God is willing to answer our prayer. Let me tell us, hivi unaona tumejipanga kuomba hivi, Mungu yuko tayari. He is waiting for us to pray. He is waiting for us. Ako tayari, asema wanangu wanajipanga, wacha ningojee nisikie ni haja gani. Na nilikwambia fasting and prayer ni kama emergency line ya kiroho. Ile unasikianga 911 ama 999 zamani ilikuwa ni line ambayo imetengwa wakati kuna emergency na watu wanahitaji kushughulikiwa kwa haraka, ikawekwa hiyo line. Ukiifinya hiyo, wanaelewa kuna kitu ya dharura. Fasting and prayer is a hotline, hotline ya kiroho. When people entered into a fast and a prayer, ulimwengu wa kiroho ilijua hii issue is urgent. Huyu mtu akona haja na hii kitu sana mpaka ako tayari kusacrifice. Heaven listens. Mungu anasikia. So watu wengi shida iliko ni hii, they don't understand prayer protocol, ya kwamba kama season kama hii ya maombi, kabla ya uombe lazima utafute ujue ni kitu gani huwa kinazuianga maombi, ndio usiombe maombi ambayo utamaliza tuondoke na hakuna kitu. That is why we want to deal with some things today. Mojawapo ya mambo yanayozuia maombi, Isaiah 59 verse 1 2 inasema, masikio yangu si mazito hata nisiwasikie, na mkono wangu si mfupi. Lakini anasema kuna kitu kinanizuia. Anasema lakini dhambi zenu, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, na masikio yake, tuko verse 1 tu, si nzito, masikio yake si nzito asiweze kusikia. Verse 3 inasema lakini, but your iniquities have separated between you and your God. So watu wengine kile ambacho tunastahili kufanya ni kuondoa kile kinachozuianga mkono wa Mungu usitufikie, kile kinachofanya masikio yake yaonekane ni mazito asitusikie. Kuna maneno Yesu alisema, Mathayo 6 verse number 7. Yesu anasema Mungu ajibu maombi yetu kwa sababu ya maneno yetu mengi. Ati kwa sababu sasa umeomba sana masaa mengi mara 100, hii kitu nimeombea mara 50. Kuna mahali pa persistence and I know that, lakini pia kuna mahali sio persistence. You can persist lakini umepersist vibaya. Yesu anasemaje? Nanyi mkiwa katika kusali, when you pray, musipayuke payuke kama watu wa mataifa. Usikimbilie tu maombi. Ikupayuka payuka ni kwamba usirush tu kuomba. Anasema kama watu wa mataifa, maana wao wanafikiria ama hudhani ya kuwa watasikizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. That's why kuna watu wanaomba masaa mengi, and I suggest ni muhimu. Kuna depth na kuna length ya maombi, ni muhimu. Yesu alisema hamkuweza kuomba hata 1 hour. That means kuna maombi pia length, mpaka uangalie length ya maombi yako na depth, undani. Undani ni kwamba maombi yako lazima kuwe na substance. Unajua unaweza omba maombi ambayo haina substance. You can just be crying, oh Lord, Mungu, hata lini utaniwacha, hata lini? Hiyo maombi utatoka pale emotionally relieved ya kwamba umeomba. Lakini kuna maombi, kuna depth, iko na point. Mtu anaongea point. Mungu ulisema, ulisema ninapokuita unisikie, hivi leo nakuita. Ende nami. Si unajua hiyo? Yaani mtu anamwambia Mungu nimekuja kwa sababu ninataka hivi na hivi. So sio maneno mengi nafanya Mungu anasikia watu.
Ingawa hiyo ni muhimu, lakini there are spiritual protocols ambazo ukijua and you observe, ukifika mahali pa kumwambia Mungu nataka unibariki, nataka unitendee. Alo mbinguni, nataka gari. Ukifika hapo pa kusema alo mbinguni, line iko connected. Haleluya. Unajua hiyo wimbo? Kuna wimbo nilisikia tu mahali, nasikia tu halo mbinguni, nataka gari. Hii generation iko na mambo mengi. Halo, Bwana asifiwe. So ikifika mahali pa kutaja hizo, tayari line iko connected. Na ikifika hata mahali pa kuvita, kianza kukemea shetani anaondoka. Na leo nakuonesha hivi, msingi unaojenga ya kiroho inayoweza kukusaidia kwa maombi ni kujua kwamba kabla maombi ijibiwe, kuna mambo hufanya maombi inazuiliwa. Because hata Mungu anataka ubarikiwe, hata Mungu anataka uendelee, Mungu anataka akubadilishie maisha, lakini kabla ufike hapo pa kubadilishiwa maisha, huwezi omba kitu kwa mtu ambaye hauna ushirika na yeye. Nilifundisha sana kuhusu the power. Was it the power? No. Having a good relationship with God. Having a good relationship with God. Let me tell us this. Without repentance, your prayers can be blocked. Bila toba, nimekusomea Isaiah 59 verse 1, nimesoma hiyo. Repentance ni muhimu sana. It is powerful. Kwa nini? Repentance inaondoanga judgment. Kile kinafanya unazuiliwa. Hukumu inayofanya Mungu hawezi kukuja inaweza tu kuondolewa na kitu kinaitwanga repentance. Kwa nini? Mungu lazima atahukumu dhambi kama iko mahali. Na ukitaka mkono wa Mungu ufike mahali, unaondoanga kile kinamzuia. Proverbs chapter 11 verse 2. Mungu lazima ni wa justice. Unaweza lia lakini kuna justice. Kumbuka mambo ya Daudi. Hebu tafuta 11:2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Sijui kama ni hiyo, but I look for it. Lakini kumbuka mambo ya Daudi, miaka 3 ya njaa. Imagine anaomba na Mungu ajibu kwa sababu justice. Kuna watu wanalia, wanaitwa Wagibeoni, wanataka haki. Na kwa sababu wanataka haki, Mungu hawezi kuwa unjust. Hawezi overlook vitu zingine kama hujamwambia Mungu niondolee hiyo. Haki ya watu wa Gibeoni ilikuwa inalia. Daudi anaomba, lakini kuna kitu kinazuia mvua. Mpaka alipoenda, maandiko nasema akatafuta Wagibeoni akafanya amani na wao. Haki ile Mungu ikafanya kazi. So today naongea kuhusu the power of repentance. Na repentance is so powerful. Nikupe mifano michache. Ya kwanza, 1 Kings chapter 21 verse 17. The power of repentance. It is so powerful kiwango cha kwamba kilimuondolea mtu kifo. The man was supposed to die. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi, likasemaje? Likasema hivi: ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli, akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth. Hapo ndipo ameshuka ili atamalaki. Anasema mwambie Bwana asema hivi, umeua ukatamalaki, okay, na wewe jipange. Mwambie Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboth, mbwa watairamba na damu yako. Naam, wewe unakufa wewe. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. 21 inasemaje? Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Repentance is so powerful. Hebu tuende verse 27. Verse 27. Verse 27. Verse 27. So powerful repentance. Inasema ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akararua mavazi yake, kavaa magunia mwilini mwake, akafunga, kajilaza juu ya magunia, kaenda kwa upole. Verse 28.
Oh my God. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, umeona vile Ahabu amejidhili mbele zangu. Basi kwa sababu amefanya hivyo mbele yangu, sitayaleta yale mabaya. Yani repentance is so powerful kiwango cha kwamba iliondolea mtu kifo. A man who was condemned to die, judgment of God was upon him. Oh my God, akavaa gunia, kaingia kutubu mbele za Mungu. Maandiko nasema Mungu akaona akasema, hapana, mtu akirepent siwezi mwangamiza hivyo. Power of repentance. Sometimes kuna vitu sio, haiwezi ondolewa tu na maombi, inaondolewa na repentance. Repentance. Hebu tuangalie kitabu kile cha Jonah chapter 3 verse number 3. Repentance is so powerful. It saved the whole nation. Taifa nzima iliokolewa. Taifa nzima. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Inasema verse 4, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40, enyi watu wa Ninawi mnasikia, Ninawi itakuwa imechomwa na imeisha. Verse 5 inasema watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, they believed the message, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo, fasting za magunia, tangu yeye aliyekuwa mkubwa hata aliye mdogo. Verse 6 inasema habari ikamfikia mfalme, naye akaondoka kwa kiti cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Verse number 7, naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, fasting, wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo wasile wala wasinywe maji. Verse 8, nani ajuae? Wafunike nguo za magunia nini nini nini, kila mtu akaacha njia zake. Verse number 9 akasema, maana nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe. A nation was saved because of the power of repentance. The power of repentance. A nation was saved because of the power of repentance. Repentance is powerful. Let me tell you, kuna watu waliokolewa kwa sababu ya toba tu. Toba inafungulianga mlango hata wakati mwingine ya dhabihu ya mtu kukubalika. That's why kuna watu hata wanaweza toa dhabihu na dhabihu yao isikubalike, kwa sababu kuna kitu kinazuia impact. Lakini toba ni powerful kwa sababu inafunguanga mlango hata dhabihu za mtu kukubalika. Yesu akasema ukienda madhabahuni ukute uko na jambo na mtu, akasema wacha dhabihu, enda utengeneze njia. Ndio, repentance is so powerful. It is so powerful. Kuna wakati mtu anastahili kujua hiyo. Kwa nini? Repentance inaweza kukuondolea hukumu iliyo kwa anga. And you know, repentance is not a one day thing. It should be a daily and a continuous thing. It's a continuous thing. Ni kitu unastahili kujua so that every time unaoga, unaoga, unaoga. Wakati unatubu ni unajiosha. Let me tell you, as you repent, you get consecrated. Unajitakasa kiroho, unajiosha. Lakini najuanga kuna watu wanaogopa maji. Kuna watu wanaogopanga maji. Haleluya. Wakioga wanaonganga passport. Passport ni anaosha hapa uso, anaosha hapa, amemaliza. Lakini kiroho ustahili kuogopa hiyo. Repentance inakuosha. Kama ulifanya mambo shetani anaitumia against you, wakati unatubu hivi umeoshwa, umekuwa safi, hawezi kukushika, inakuondolea hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpatie Bwana makofi mazuri ya sadaka. Niliwahi kufundisha the three dimensions ya Mungu. Our God is a judge, is a lawgiver, he is also a father. Yani, na kuna judge, sehemu ya judge ya Mungu ambayo when we transgress against him we can face judgment. Kuna wakati God is our judge, na kuna wakati tukikosea hiyo Sehemu yake ya hiyo inaitishanga judgment. And repentance ndio inageuzanga hasira ya Mungu, inaondoa hasira ya Mungu juu ya familia, juu ya jamii. Alafu repentance so powerful kwa sababu it builds a hedge, inakujengeanga ukuta wa ulinzi. That's what Job knew. Kila asubuhi watoto wake anawatolea dhabihu. Maandiko yanasema nani ajuae kama walipoenda kwa party walifanya makosa, wafungue mlango tuwe attacked kwa hii family. So he used to build a hedge. Aliishi na hiyo ukuta hiyo, aliishi akiijenga. Wakati anatubu, kuna kahiyo kakitu kanajenga ukuta, shetani akija hawezi ingia. Praise the name of the Lord. Today I want to lead us into just a session of repentance. Kuna dhambi nitaongea mbili ambayo you can repent from. Number one inaitanga sins of omission. Sins of omission ni wewe kutofanya kile Mungu anatarajia kutoka kwako. Ile Samueli aliongelea kuhusu maombi. 1 Samuel 12:23, sorry, 12:23. 1 Samuel 12:23 anasema, but as for me, let me not sin. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Yaani, kumbe there are times kuna dhambi unahesabiwa kwa sababu kuna mambo Mungu alitaka uyaombee na wewe hukuombea hiyo, na Mungu alikufunulia because Mungu alitaka kuzuia hiyo, na wewe hukujua. Wewe ukasema kila mtu apambane na hali yake, na Mungu akakuhesabia dhambi. Hao watu wamekosea, wako na makosa mengi, wamechokesha Samueli. Na Samueli anasema mimi siwezi kubali nihesabiwe dhambi ya kutoomba. Sitaki Mungu aseme mimi ni mwenye dhambi kwa kuacha kuwaombea. Anasema nitaombea. Imagine mtu anakufa na umepewa responsibility. Nilienda Aga Khan juzi kuona mtu wa Aga Khan. Nikakuta mtu pale, it was on Saturday I think, yes. Msichana mmoja hapo. Nikiona huyu nasikia nalia, nikasikia msukumo. Akasema you have to pray for this lady. Nikamwendea nikakuta mama yake. Kamhubiria kidogo hapo, nikamwambia can I pray for your daughter? I feel led to pray for her. Nikamombea hapo msichana. Aliingia na pain. Niambia alilala hapo on Friday, analia the whole night mpaka dungwe sindano. On Sunday asubuhi saa 1 nikapigia mama yake, amelalaje? Akasema mtu wa Mungu amelala, mtoto amelala vizuri. Kuna watu Mungu amekuonesha, pray over this, pray over this, hukufanya. It is called the sin of omission. Wakati Mungu amekuambia kitu ufanye na wewe hukufanya, you are made responsible by God. Let's read 1 Samuel 15 verse number 9. Najaribu kukimbizana na masaa sana. Leo nimechelewa, nilitaka mapema. 1 Samuel 15 verse number 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokuangamiza. This was what we call selective obedience. Mungu ameambia kabisa, enda ua kila kitu, enda, enda. Na akaenda. Alipofika, maandiko nasema hakufanya. Hebu tuende verse number 10. Mungu alikasirika kwa sababu gani? Alisema, kwa nini hukumalizana na hii yote? Sometimes Mungu anaweza kukupatia message, mhubiri kama mimi, alafu unakuja unaangalia watu hivi na unawaogopa, unasema nitahubirije hii message? Hao watu wakisikia si watatoroka. Mungu ukirudi nitakuonesha hapa. That's a sin of omission. You did not deliver what God told you to deliver. You didn't deliver. That's why nawaambia kutembea na Mungu mpaka ujue. Kwa nini? Kuna masaa Mungu anamwambia Yeremia, usiogope nyuso zao.
Usiogope nyuso zao, la sivyo nitakufadhaisha wewe. Deliver vile nimekuelezea. Unaona, na sometimes itakuweka kwa shida, lakini upande wa Mungu anafurahia. Inaitwa sins of omission. Sometimes I really wonder. Kuna watu mimi mpaka wa leo nasemanga, kuna watu waliangamia hawakustahili kuangamia. We let them down because we didn't pray. Mungu alitarajia tuombe. Let me show you this. Itatusaidia. James 4 verse number 17. Unisamehe, tunakimbizana na masaa. James 4 verse 17. James 4 inasema ajuae kutenda mema na asitende, kwake hiyo ni dhambi. Ajuae kutenda mema na asitende, kwake huyo ni dhambi. Ukijua hii ni makosa na usifanye, inaitwa sins of omission. Kwake hiyo ni dhambi. Ajuae kutenda mema kwake ni dhambi. Ezekiel 33 verse 5 to 6. You must repent. Kuna mahali Mungu, that's why ukisikianga nikiomba nasema kuna mahali Mungu ulinituma na sikuenda, na kuna mahali nilienda na sikuleta hesabu inayohitajika. Inaitwa sins of omission. Nilikuwa niende for example Nyamasaria nihubiri, kuna mtu alikuwa okoke, sikuenda, nahesabiwa. Ndio hii anasemaje 33 verse 5 and 6? Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonyewa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angelionywa angelijiokoa roho yake. Hebu tuende 6. Inasema bali mlinzi akiona upanga inakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo kwa uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. That means number one, Mungu anamuita watchman. Watchman aone shida inakuja, Mungu anasema na asipige tarumbeta, asionye watu, aseme hey, hey, nimeona kuna hatari inakuja, hey, kuna hatari. Asionye watu, watu wakiangamia, Mungu anasema damu yake, damu ya hao watu waliokufa nitahitaji kwako. That's why for some time now moyo wangu unasikianga tu kusema mambo ya ukweli, kwa sababu ninajua the responsibility ya hiyo. Mtu kama ni mwovu mwambie wewe, wacha hii. Ezekiel 33, umejiokoa. La sivyo, kuna watu damu yao iko mikononi mwako. You are supposed to tell them the truth. Waambie hii vile unafanya si mzuri. Ndugu, wacha hii. Dada, hii si sawa. Utakuwa umejiokoa. Maana maandiko yanasema kukufa bado atakufa tu, lakini atakufa damu yake ikitishwa kwako. Kwa nini? You didn't warn them wakati Mungu alikuweka a watchman. Those are called sins of omission. Ulinyamaza wakati ulistahili kuongea. Tusome 1 Corinthians number 9 verse 16. Ni hame hapo tuombe. 1 Corinthians 9 verse number 16 inasemaje? Inasema kuna watu dhambi zao ziko dhahiri. Unaweza sema huyu dhambi yake ni hii. Lakini kuna watu dhambi zao huwezi jua. Kama sasa hii kwa kutoomba wakati Mungu amekuonesha kitu ya kuombea, unaona unahesabiwa dhambi. Uliona kikundi hakiendi vizuri, badala ya kusema hii kikundi tuiombee, wewe maandiko yanasema hiyo ni dhambi. Maana ijapokuwa nahubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti tena ule wangu. Hebu tuende 17. Kuna ile natafuta, kuna ile natafuta. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa ni kwa hiari yangu nimeambiwa hivi. Kuna scripture natafuta, is it 2 Corinthians 9:16 inasema kuna watu dhambi zao ziko dhahiri. Maybe ni 2 Corinthians. Dhambi zao ziko dhahiri, zinaonekana. Hebu angalia kama ni 2 9:16. Kuna watu unaweza jua wamefanya dhambi, lakini kuna watu hata hivyo wanakaa kanisani, si mimi sina dhambi. Kumbe sio, unahesabiwa dhambi kwa sababu kuna mambo Mungu alikuambia ufanye. Wakati unatafuta hiyo, hebu niangalie 1 Peter 4:10. 1 Peter 4 and 10. 1 Peter 4 and 10. 1 Peter 4 and 10.
Those are sins you need to repent from. Mungu, kuna kitu ulitaka nifanye na sikufanya. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuwahudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali ya Mungu. That means kuna karama Mungu akikupatia, you are now responsible. Wale waonaji mnaona wa kuota ndoto, kuna ndoto zingine Mungu amekuotesha ndio uchukue hatua. Usipochukua hatua, you are responsible. Mungu anasema we ni watchman, karama ile ulipewa itumie kwa kuhudumia. Hello. Mtu mmoja aseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. The other sin you can repent is the sins of commission. Sins of commission ni zile dhambi ambazo unazijua kabisa hata ukifanya, yani uko na intention na wili yako, unajua tu hii najua tu naanguka hapa na ninaona. Those are sins of commission. You know what you are doing. Wewe unajua tu kabisa hapa nakosea, lakini unaendelea tu. Hizo nazo pia ni dhambi, mtu anastahili kutubu. Unajua hii inafanya ni makosa, roho yako inakuhukumu, dhamiri yako inakuonesha this is not right, I should not do this. Halo, simama kwa miguu yako, mtumishi wa Mungu, tuondoe hizi vikwazo kwa anga yetu. Tumwambie Mungu tunapoenda kuingia mwezi wa saba katika haya maombi, chochote kimesimama kwa anga yangu Bwana, kesi yoyote nataka ulilie Mungu, mwambie kesi yoyote iko kwa anga, kesi yoyote ya wanadamu, kesi yoyote ya mapepo. Inua mikono tu, sina muda, nimebakisha dakika 10 tu. Utumie damu ya Yesu, mwambie Bwana unitakase, unisamehe Bwana, maneno niliyonena kwa kinywa changu, mambo ambayo nilijiingiza Bwana ikanichafua. Unamwambia Bwana, purify my life, purify Lord, purify Lord, purify my heart Lord, purify my spirit Lord. Unisamehe dhambi Bwana, ya kuona niliona ikawa dhambi, ya kusikia nikasikia ikawa dhambi, ya kuongea ile niliongea ikawa dhambi. Unisamehe Bwana. True repentance, true repentance. That's why sikusema the power of repentance, nimesema true repentance. When repentance is done in a very serious way, there is power. When there is deep repentance, unamwambia Bwana Mungu, sina mwingine, nimekukimbilia na kuomba tu nisamehe. Maneno ya kinywa changu hayafai, nimekosea Bwana nilipoongea, kiburi imesikika kwa kinywa changu Bwana. Oh Mungu, ulinituma na sikuenda. Kuna maeneo mengi nilikuwa niende na sikuenda. Leo ninatubu Bwana mbele zako. Oh, nisamehe. Kuna mahali nilienda na sikuleta hesabu, hesabu inayostahili. I cry for mercy tonight, Lord. I cry for mercy, oh God. I cry for mercy. Cry for mercy, Lord. Uniondolee mashtaka yaliyo kwa mahakama ya kiroho. Kule wameenda na mashtaka wakinitafuta, na wako na ukweli, wako na ushahidi. Umesema kwa neno lako Bwana, zijapokuwa nyekundu dhambi zangu kama vile bendera, umesema nikikubali utazisafisha ziwe nyeupe kama vile sufu. Ndio maana leo ninakuomba Bwana, oh, cleanse me by your blood, Lord Jesus. Somebody pray. Leo ni repentance, leo ni repentance, leo ni repentance, leo ni repentance. Ile hasira iko kwa moyo wako, ile uchungu na kutosamehe, kile kiko ndani ya moyo wako ambacho kinazuia Mungu, kinazuia ushirika wako na Mungu, hiyo ndio tunalilia leo. By your mercy visit us, O God.